Miongoni mwa stori kubwa ambayo of course imeweza ku take headline sana ni moja kati ya clip ya Harmonize akionekana akimwagia pesa nyingi sana manager wake Diamond Platnumz, Sallam SK. Sasa hii video bwana imeweza kuzua maswali mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonekana Harmonize akiwa anatoa pesa bunda la kwanza mpaka bunda la pili likaisha, Mwijaku akiwa anaendelea kupiga makelele tu na kumsifia Harmonize kwamba Sallam SK anakoga pesa, au sio? Sasa hii imekuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wameweza kushare hii video na inaonyesha kwamba Harmonize tofauti yake pamoja na SK zimekwisha, na Harmonize ni kama vile amejitutumua kujimwamba fai kwamba yeye pia mkwanja anao, lakini pia ni kama vile kurudisha fadhila. Na haya yamefanyika ikiwa ni siku ya jana ambapo ulikuwa ni usiku wa birthday ya kwake Sallam SK, na ambapo kulikuwa kuna mastaa tofauti tofauti, alikuwa Jux pale na aliweza kuimba vizuri na mambo yakakaa fresh kabisa. Na tunafahamu Jux ni tunafahamu pia Sallam SK ni mtu wa watu, manager kwake Diamond Platnumz. Hatukumuona Dodoma, lakini yuko Dar pale, alikuwa akiendelea kupiga mitikasi yake biashara na vitu kama hivi hapo. Sasa speaking about Harmonize kuendelea kusupport hichi kwa SK, tunafahamu story yao sio nzuri sana huko nyuma walikuwa walishatupiana maneno kadhaa wa kadha, lakini tumeshawaona kwenye baadhi ya sehemu tofauti tofauti wakiwa wanakutana kwenye baadhi ya event, either kwenye timu kadhaa zinacheza nje tunawaona, na tushaona mara kadhaa South Africa wamekutana kwenye event kubwa za watu wengine pia wanakutana na wanasalimiana, lakini haukuwa mwanzo mzuri wakati wanaanza au wakati Harmonize anaondoka pale WCB hawakuwa sawa, tuliona maneno mengi sana. Lakini licha ya haya pia Harmonize huyu huyu ndiye anayesemekana kwa Rich Mavoko kwamba yeye ndo alikuwa anamnafikia Mavoko na anapeleka maneno kadhaa na vitu kama hivi hapo pale WCB na vitu kama hivyo. So pengine tofauti zao zimekwisha, na ndio maana sasa hivi Harmonize tunamuona akiwa anaendelea kujitutumua na vitu kama hivi hapo. E bana, mimi nimekusogezea hii hapa, nawe pia pita kwenye ukurasa wa Mwijaku pale utakutana na hii video, afu then utatupa comment yako hapa afu tukae sawa.